Biashara hapa ya samaki na vipindi tofauti tofauti. Kuna kipindi biashara inakuwepo, samaki wanapatikana kwa wingi, lakini biashara huwa inapungua au inakata kipindi kinapokuwa na ukosefu wa wateja wa samaki. Inapotokea changamoto ya samaki, hata wateja nao pia kwetu hapa wanakata. Umeona? Kwa hiyo sasa hata kipindi cha mavuvi yanaporudi, wateja kurudi kwa haraka na kuwa pia ni changamoto. Unaweza kukuta mpaka dakika hii mtu katoka baharini, samaki anao wa kuwauza hana, inabidi samaki wale wadogo walio nao aidha apeleke mtaani au wapeleke soko kubwa kama Feri au Kunduchi.
Na ni kipi ambacho kinapelekea samaki wanapanda bei ama samaki wanakosekana baharini?
Ni hali ya hewa. Upepo sana sana ni upepo, lakini pia bahari nayo ikilala sana, kama hakuna upepo bahari nayo ikilala sana inatengeneza kitu kama tope. Lile tope linapelekea samaki wale kukimbia, wanahama kabisa ile eneo husika. Kwa hiyo sasa kutokana na yale mapato kuwa madogo ya samaki, nakuta na bei pia inakuwa kubwa.
Kila kazi huwa na changamoto yake. Changamoto iliyopo kwenye kazi yenu hapa nje ya hali ya upepo, mnapokuwa majini, ni changamoto gani kubwa ambazo mnakumbana nazo huko?
Kwa mimi binafsi sijawahi kukutana na changamoto ambayo ikanifanya labda nikajutia kwa nini nimefanya kazi hii. Hapana. Toka nimeanza kazi hii nimejifunza, nimeanza kwenye uvuvi wa kawaida kuvuta juya. Nimetoka kule baada ya kuwa tayari na uelewa, nimehamia kwenye kazi hii ya kutega, lakini sijawahi kukutana na changamoto yoyote ambayo ikanifanya nijutie kufanya kazi hii. Tofauti na upepo, hapana.
Vipi hali ya soko hapa Kawe? Soko la samaki maeneo haya?
Kwa soko la hapa Kawe bado, kiufupi tunaweza kusema lipo soko kwa ajili ya mnada, na ule mnada ni kwa ajili ya wale watu wa ngalawa. Lakini kiujumla hali ya soko kwa hapa Kawe hatuna soko la moja kwa moja la samaki, hatuna. Na hiyo ndio inayopelekea kwa hali ya uvuvi hapa Kawe kuonekana ni mgumu. Kutokana na kwamba watu wanaweza wakaja watu wa wingi kutafuta mali, lakini mali kwa kuta mali hakuna. Kwa hiyo soko sisi hapa hatuna. Lakini pia hata kama litajengwa soko, basi pia liletwe na chombo angalau kimoja au viwili vikubwa ambavyo vinaweza vikashusha mzigo wa kutosha, kwamba wateja wakija wasirudi, hata kama watakosa, lakini warudi angalau na nusu mzigo.
Na vipi masuala ya mikopo kwa wavuvi?
Mikopo bado ni changamoto, lakini pia changamoto iliyopo kwetu sisi mpaka inatufanya tunakosa mikopo ni ile umoja wa wavuvi. Wale watu wa mikopo wanataka wavuvi wawe na umoja, na sisi kwenye uvuvi wetu tunatofautiana. Kuna ule uvuvi wa kuhamahama. Sasa inakuta kama wale watu wa mikopo wanataka angalau muwe watu labda watano mpaka 10, naona ili mpewe mkopo muendeleze mradi. Na sisi unakuta asilimia kubwa wa uvuvi unaoona hapa ni uvuvi wa mtu kujitegemea mtu mmoja mmoja. Sasa vile mnavyopewa mkopo, wale watu wa mkopo wanataka angalau muwe na biashara ya pamoja. Na sisi kwa mfano unajiongelea, mfano niongelee mimi nimewekeza mimi kama mimi hapa, unaona. Sasa ninapoingia kwenye swala la kwenda kuchukua mkopo, nitengelee kikundi na watu labda watu 5 au 10, tumefanikiwa kupata ule mkopo. Kwa sababu kila mtu anafanya kazi kivyake. Sasa jinsi ya kurejesha yale marejesho ya ule mkopo inakuwa ni changamoto,
Kwa hiyo mimi hapo kama sijaelewa vizuri ni kwamba mikopo ipo, lakini changamoto ni kwenu ninyi kutengeneza hiyo umoja.
ule umoja.
Unahisi ni kwa nini sasa?
Bado yani hii inatupelekea na hali yenyewe ya mavuvi jinsi ilivyo. Hivi kama unavyoona juzi kati hapa kuna watu walikuwa Kisiju, waliondoka hapa, kuna mitumbwi karibia 10 ilitoka hapa kwenda Kisiju. Na sio Kisiju tu, kuna mitumbwi mingine pia nayo imeondoka imeenda Bagamoyo. Kutokana na nini? Na ugumu wa hali ya mavuvi husika, eneo hili husika. No. Sasa kwa hali kama hiyo, mantiki kama hiyo, kwa kusema kwamba mtengeneze kikundi mkachukua mkopo, Inakuwa ni ngumu kupata hata huo mkopo wenyewe kutokana na nini? Umoja hatuna. Umeona? Kwa sababu kila mtu akishaona hali ni ngumu atakimbia, hali ni ngumu atakimbia. Yale marejesho wewe utakayebakia tayari inakuwa changamoto kwako. Lakini kusema kwamba watu wa mikopo washakuja na washatupa mifumo yote. Umeona? Lakini
Kwa hiyo ni nini sasa kifanyike, kwa sababu kumbe mikopo ipo, lakini changamoto ni ninyi wenyewe wavuvi
kwanza uvuvi tunaofanya ni kweli ni uvuvi tunafanya kwa ajili ya kupata riziki. Lakini bado kwa maendeleo ya kutuendeleza sisi wenyewe kabisa kwamba tufanye kwa tunafanya kazi bado. Labda serikali ingefanya mpango ikatufanyia labda mpango wa boti ikafanya tukafanya uvuvi wa kisasa.
za kisasa.
Umeona? Sasa hapo kidogo hata ujue hata watu mkiungana mkataka kwanza tunaenda kuchukua mkopo kwa ajili ya muendelezo wa kazi hii, kweli matokeo ya kazi unaweza kuyaona. Lakini kwa hivi nayo tunavyowekeza, kila mtu anawekeza kidogo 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 kidogo, kwa kusema kweli bado hii sidhani kama inaweza ikakidhi. Hata kama mkopo utauleta bado utakuwa changamoto itakuwa ndio hiyo hiyo ya kukimbiana kimbiana. Hali ngumu kwenye marejesho, hali ni ngumu kwenye marejesho, mtu huyo kwenye marejesho, mtu huyo. Tena mkishajikuta haya kule umeweka dhamana kwamba bana sisi mkishindwa kulipa mkopo ndo kama hivyo na hicho kidude hapo bana ndio umekiweka dhamana kwenye wale watu watano mlioweka mkopo, umekukwamisha mmoja au wawili wamewakwamisha, ina maana wale wanapotoka kule kwa ajili ya kufidia inabidi wewe uliweka dhamana vitu vyako wavitaifishe vile vitu. Tayari tena kukuta badala ya kukuendeleza umekulostisha. Umeona? Kwa hiyo bado kama kweli wana nia serikali ya kutusaidia sisi hapa uvuvi, watuletee zana za kisasa, za kisasa. Hapo basi, hapo naamini hata wavuvi wenyewe tunaweza tukaungana tukafanya kazi kwa umoja na maendeleo yakaonekana.
Kwa kumalizia, kuna msemo kwamba wanasema mtaani ajira hazipo. Wewe binafsi kwa utashi wako, mtaani ajira hazipo?
Hapana, ajira zipo. Ajira zipo. Zipo tena nyingi tu na ni tofauti tofauti. Nisema sasa shida inakuja sisi wahusika kuikubali kwamba ile inaweza ikawa ni ajira yako, ndio changamoto. Mtu anakuwa na hofu, yani mtu anaona kabisa hii ni fursa, inaonekana kweli ni fursa, lakini hata ile uthubutu wa kuifuata ile fursa, kwanza anaanza kujifikiria kwanza, kwenye jamii nitaonekanaje? Lakini pia wengine anakuta mtu kasoma anasubiri aajiriwe ofisini, lakini kwa sababu hajaitwa ofisini ataenda na kama mwaka wa kwanza nyumbani, wa pili nyumbani anakuwa tegemezi, wa tatu nyumbani, ndio ile mtu anapata vishawishi anaanza kudokoa hapa na hapa, wa nne nyumbani, mwaka wa nne nyumbani. Lakini kuna mtu anatoka huko alikotoka, tunakutana na watu kama hao, ana familia, anasomesha watoto, mtu anatoka nyumbani kwake akavaa suti, kavaa tai, lakini anafika eneo anabadilisha nguo, anakota makopo. Anabadilisha nguo, anaokota vifua, anakusanya. Hivi vifuniko.
Na si ajabu kwa sababu ni fursa yeye ameiona na muingizia kipato.
Ile ni fursa kwake yeye, hakujali kwamba watu watanichukulia nini, lakini lile eneo wanalofanyia ile fursa yale anayofanya kwamba ndio kitega uchumi kwake, kuna watu wengine kama yeye, lakini wale watu wameogopa kuangalia kwamba jamii mimi itanichukuliaje, watanidharau.
Ndio masharobaro hao.
Sasa wanataka kuishi yale maisha yetu ya kisasa. Unaona, ajira zipo nyingi, tofauti na hii kazi ya uvuvi hii tunaifanya sisi, kuna watu wengine kule wanavuta juu ya, unaona, lakini kuna vijana wengine unaona kama vile wale wapo wanafanya kazi vile wanavuta juu ya ile, sio kama kazi ya elimu, haihitaji elimu. Hii kazi hii ya kuchambua nyavu haihitaji elimu, lakini mtu yuko labda aje kuomba shilingi 200, shilingi 500, 1000, kwa sababu kushusha tu hii nyavu, mtu anashusha na kupakia, tayari ni ajira. Mimi nimejiajiri, lakini pia nimetengeneza ajira kwa vijana wengine wanaonizunguka. Hapa sio chini, kila siku naenda kwa Mungu na naingia mimi baharini, aidha nimekosa au nimepata, angalau kima cha chini ameondoka nacho nimekitoa mimi ni shilingi 7,000. Lakini kama siku nimepata angalau na watu uchumi wa wastani 10,000, 12,000 wanapata. Siku nimepata zaidi wanapata mpaka shilingi 10,000 10,000 kila mtu, wako vijana watatu. Na tayari nimetoa ajira kwa watu. Lakini sasa hapo hapo unakuta kuna watu wengine wanatoka huko wanakuja kuwabeza hawa vijana wanaofanya kazi, kuonekana kama vile wao, yani wanaona kama wanachukulia kama vile wao hawana akili, wanawatoa ufahamu. Lakini wao wakati wanafanya hivyo ndio wanachukua hela, wao wamebaki wanakuwa wamekaa tu. Kazi yao, lengo lao wakitoka hapo, bwana niongee buku.
Niongee 500. Sasa kwa staili hiyo kweli utasema ajira hakuna? Ajira zipo isipokuwa ni uthubutu.
Ajira zipo isipokuwa ni uthubutu. Sasa ni nini unawaambia hao sasa?
Kwanza waamke walipolala. Waamke walipolala, wajitathmini kama kweli wana nia ya kutafuta maendeleo kwenye maisha yao, wajitathmini. Naona ajira zipo, wachukue uthubutu, wafanye kazi basi.